Maana sana anataka serikali ijenge mahospitali ya
Tiba ya kiasili.
dawa za kiasili. Wengi huwa wanasema alternative medicine, lakini sehemu ingine tukaongea hii sio alternative medicine, kwa sababu modern medicine ndio alternative medicine. Kwa sababu ya uoga wetu mnasema hatujipikii tepe ama yes,
Hatujitokezi.
Hatujitokezi, hatujivunii sisi wenyewe, ndio shida tuko nayo. Musa amesema jambo la maana katika hii mambo yote, anataka serikali itambue kazi yenu, ijenge mahospitali ya kienyeji na utaalamu wa wenye wanafanya tiba ya kienyeji. Sasa hiyo itaandikwa pahali, itanakiliwa katika hii, ndio mliuliza mnataka nini, ni jambo la maana. Hii vitu mmeongea yote, hatos na kadhalika, ndio tuko hapa ya kuwa nyinyi ni sisi na ujuzi ndio mali yetu ya nchi, ndio Kenya. Hatutaki hiyo ujuzi mlionayo ipotee ama iangamizwe ama ichukuliwe na watu wengine bila kuwa na mpangilio wa maana. Ndio ndivyo tuko hapa. Serikali ikatoa ije haijaweka hatos hata kidogo. Ndivyo tulikuwa tunawaeleza, ni vizuri ukisema kitu yenye unasema unaongozwa katika sheria gani, kwa sababu tukifanya maneno njia ingine ni nyinyi wenyewe mtatupeleka kotini hukufuata sheria hii.
Kabisa. Yes.
Sehemu ya tiba practice inakuwa regulated na sheria ya health.
Yes. Yes.
So wenye madaktari wewe kusema wewe ni daktari, ni sheria ya health imekutambua kwa sababu iko mwongozo.
Yes.
Tunafikiria hayo mmefuata vizuri.
Yes.
Hapa wengi wamekuja, wengine watakuja wanataka practice tiba, ujuzi ya tiba yako, na hiyo ni tofauti na ujuzi yenye inahusika na bioanuai. Hiyo tuelewe vizuri, si ndio?
Yes. Yes.
Ndivyo tukasema katika sheria inasema ya kwamba mwenye ako na ujuzi wa inaitwa nini? Elimu ya
Tiba asili.
tiba asili. Mwenye ako na ujuzi anatambuliwa na mji wake, ndio sheria imesema. Na hapo unasajiliwa na county government, unawekwa kwa register mwenye anahusika na culture. County government imesajili huyo mwenye anahusika na culture.
Yes.
Hiyo register inatumwa Nairobi kwa ofisa mkuu mwenye anasimamia. Na hiyo ni ujuzi, mwelewe vizuri. Serikali inataka maneno iwe imemalizwa kama jana.
Yes.
Kila mtu nchini mwenye ako na ujuzi amesajiliwa kutoka kijiji kulingana na mila yao na ujuzi, kwa sababu hao ndio wanajua yeye.
Yes.
Na hiyo register katika county imeenda kwa national government, na katika hiyo register ndio huyu ukienda kotini watafuata sheria, ulisajiliwa hapa namna hii. Na ikiwa upande wa tiba, ujuzi wa tiba, wewe una practice kama daktari pia, na kwa county government mwenye anahusika na health, lakini kwa Ministry of Health wana regulate wewe kama daktari. Nataka tutofautishe hayo. Hakuna hatos imewekwa popote.
Na ndivyo tukasema hapa tuko hapa kwa sababu ukienda sokoni utaangalia, unaangalia ni nani ako na hii. Ndivyo wakasema hapa saa hii wako na bahati, wako na vikundi ya NATHEPA. Na NATHEPA lazima muelewe, nyinyi ni madaktari, mnatambuliwa katika sheria gani kuwa daktari?
Yes.
Ndio hivyo katika ile kikundi wakati itafika wataingia mkataba na nyinyi, na vile mmesema ni njia gani watapata ule ujuzi.
Yes. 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 Yes.
Ndivyo itakuwa namna hiyo. Na pia wakasema, kwa sababu sheria inasema mtu anaweza kuwa na ujuzi yake binafsi, ama ule ujuzi ni wa jamii na yeye ndiye anatumia ule ujuzi. Na hapa inajulikana katika kisheria, katika coast ya kwamba Kaya iko na platforms ya kijamii. Hiyo haitakuwa inaingia any confusion na nyinyi. Kwa hivyo wakati ikifika wa mkataba wanasign, na hii itakuwa namna hii, na mwisho yake mwenye ako na ujuzi na dawa imepatikana inatibu corona, ndio itakuwa na unaweza nyote mkipatiana madawa pengine haifanyi kazi, lakini mwenye dawa inafanya kazi ndio wataendelea mbele, waone hii na faida ikikuja itakuwa namna gani. Ndivyo sheria imeandika. Imeandikwa vizuri. Ni kitu rahisi kwa sababu sisi sote tutafaidika vile tuko hapa. Hiyo ndio sheria, sio sisi tuliweka, ni nyinyi mliweka. Sisi tunalindanga sheria kwa sababu vile wananchi wamefanya nini? Wamepitisha. Kama iko kasoro tena tunarekebisha kwa njia mzuri, sisi sote tufaidike. Ndivyo tulikuwa tunasema hakuna mtu amewachwa nje, ni vile sheria imesema, na tukaanzia Mombasa kwa sababu Coastal Region kwanza kitu ilifanya huku ni Kaya na NATHEPA. Kwa sababu ukiangalia kwa Kiingereza wanasema Community Cultural Norms and Protocols. Kaya tayari katika Kenya iko na structures. Itakuwa rahisi sana katika kisheria, nyinyi mkiwa members, ukitoka katika Chonyi, Turuma or whatever, na katika Kaya wanakujua wewe ni nani, unafanyaga hivi, wameenda katika mji wa wapi, kaunti, inakuwa rahisi, lakini you are also a member of NATHEPA, you are regulated by the Health Act.
Yes.
Sijui kama nimefafanua kisheria vile ndio yuko.
Umefafanua? Yes.
Vizuri sana kabisa,
Nimefurahi sana kabisa.
Yes.
vizuri sana kabisa, sana sana.
Nimefurahi sana.